Huyu mwalimu alimlazimisha mwanafunzi wake kufanya naye mapenzi na akamwahidi kwamba atahakikisha anafaulu mitihani yake yote. Sasa kilichokuja kumkuta mwalimu huyu, ngoma inaanza wanafunzi wakiwa wanatoka darasani. Jemi na rafiki yake wakiwa ni mmoja wa wanafunzi hao. Rafiki yake Jemi anamuonyesha Jemi message aliyokuwa ametumiwa na mpenzi wake. Rafiki yake Jemi na mpenzi wake wamepanga kufanya anniversary ya mapenzi yao siku ya Alhamisi. Mpenzi wake Jemi, yani Dani, anakuja na kuconfirm kwamba na wao watafanya siku ya Alhamisi. Baada ya hapo Dani na Jemi wanaachana. Jemi akaenda hadi kwa mwalimu wake ili kumuaga. Mwalimu huyu alikuwa na mimba, hivyo akawa amechukua likizo ya mwaka mmoja na akamwahidi Jemi kama ataendelea kuwa na bidii nzuri atafaulu kwenye mitihani yake na ataweza kwenda kwenye chuo chochote ambacho yeye atahitaji. Baadaye kuna mwalimu mpya akawa amekuja hapa chuoni. Mwalimu huyu anaitwa Molly Matson, ila mimi nitaomba nimuite Matson. Baadaye Matson akawa anaelekezwa maeneo ya kuyafanyia kazi. Akiwa katika moja ya maeneo, Matson alimuona Dani. Matson akawa amevutiwa kweli baada ya kumuona Dani. Baadaye Jemi aliporudi nyumbani alimkumbushia mama yake kuhusiana na swala la kumnunulia simu, lakini mama yake alimwambia kwa sasa hana hela, hata hela ya kumlipia yeye ada ni kipengele pia. Jemi alikasirika akaenda hadi nyumbani kwa kina Dani. Wakiwa nyumbani kwa kina Dani, Dani na Jemi walikuwa chumbani wakikisi. Wakati Dani anataka akitupe kwa Jemi, Jemi alimwambia kwa sasa hayupo tayari. Muda ule ule na mama yake Dani akawa amekuja. Jemi akaondoka pale akabaki Dani na mama yake. Mama yake Dani akamwambia mwanae kwamba achane na masuala ya mahusiano na focus kwenye masomo tu. Katika siku iliyofuata wanafunzi wakaingia darasani. Mwalimu Matson akajitambulisha kwa wanafunzi na akawaambia kwamba atakuwepo nao kwa niaba ya mwalimu ambaye ameomba likizo kwa mwaka mmoja. Baadaye akawapa kazi akawaambia wafanye ili wakusanye. Wanafunzi wote wakakusanya, ila Dani ndo alikuwa mwanafunzi wa mwisho kukusanya kazi yake. Dani baada ya kukusanya kazi yake akiwa anaondoka, mwalimu alimuita na akamuomba Dani wakutane baada ya vipindi jioni ili kumfundisha kama Dani angehitaji. Basi Dani akakubali kukutana naye baada ya vipindi jioni, na ilipofika jioni mwalimu akawa anampigisha table teaching Dani, na baada ya hapo mwalimu akawa amemuomba Dani appointment kwa siku ya Alhamisi, ila Dani akawa amemwambia mwalimu kwamba siku ya Alhamisi ana mpango wa kutoka na mpenzi wake. Matson baada ya kuona appointment imeshindikana ikabidi amuombe namba Dani. Dani akamwandikia kwenye karatasi pale akaondoka zake. Baadaye usiku Matson akiwa nyumbani kwake akaanza kuangalia picha za Dani na akaanza kumtumia message Dani ili kuongeza ukaribu wake. Katika siku iliyofuata wanafunzi wakiwa darasani, Matson aliwarudishia wanafunzi hao mitihani ambao walikuwa wameshaifanya. Matson alipokea mtihani wake amefaulu vizuri, ila Jemi alishangaa kwa mara ya kwanza amefeli mtihani na ameusoma. Baadaye baada ya kipindi kuisha, Jemi akamfuata mwalimu Matson akamuuliza mwalimu ni kitu gani afanye ili asifeli mtihani tena. Matson alimwambia Jemi arudie kufanya mtihani siku ya Alhamisi na akamwambia kama ana ratiba zozote azikanseli kwa siku hiyo. Basi Jemi akamkubalia Matson kwamba atakanseli ratiba zote za siku ya Alhamisi. Baada ya pale Jemi akatoka akaenda hadi alipo Dani, akamwambia Dani kwamba hataweza kusherehekea naye anniversary yao kwa siku ya Alhamisi kwa sababu yeye kwa siku hiyo atakuwa na mtihani wa kurudia. Basi Dani akasipa zake. Akiwa kwenye gari yake anapakia vitu, Matson alikuja akamwomba Dani watoke out. Dani akakubali. Dani na Matson wakaenda hadi bar. Wakiwa huko Jemi alimpigia Dani simu ila Dani hakuokota. Baadaye Matson akampa Dani address hadi ya nyumbani kwake na akamwambia kwamba anaweza kuja muda wowote akihitaji. Siku iliyofuata asubuhi, Dani na Jemi wakakutana. Wakiwa wanasalimiana pale, marafiki zao walikuja pia, wakaalikana pale wakutane kwenye pati usiku. Ikafika usiku, wakiwa kwenye pati, Dani na Jemi wote wakawa wamekuja kwenye pati. Moja kwa moja Dani na Jeni wakaenda hadi chumbani wakiwa wanataka wakitupe. Dani alipokuwa akifungua zipu ya Jemi, Jemi alimkataza Dani. Dani alikasirika, aliona Jemi amemnyima unyama. Dani alitoka zake nje. Akiwa nje, Matson alimuita Dani nyumbani kwake kwa kiki ya kwenda kumtengenezea gari. Dani akaenda hadi nyumbani kwa Matson, akagusagusa pale gari ikawaka. Na baada ya pale Matson akamuita Dani aingie nyumbani kwake ili anawe mikono. Sasa wakati akiwa anamfuta, hasi na chanya zikakutana pale, basi nakwambia Dani usiku huo akakitupa kwa mwalimu wake, na baadaye Dani akawa amerudi nyumbani kwao. Muda huo huo Jemi naye akawa amefika nyumbani kwa kina Dani, akawa anataka ajue Dani alikuwepo wapi na kwa nini alimuacha. Sasa Jemi alikuwa amekuja nyumbani kwa kina Dani akiwa amelewa. Jemi akiwa anamuhoji Dani maswali pale nje, mama yake Dani alikuja akamuona Jemi alivyokuwa amelewa, akajua ndio tabia yake. Jemi akaondoka akachukua gari yake akasepa. Katika siku iliyofuata mwalimu alimrudishia Jemi mtihani wake ambao alikuwa ameurudia kuufanya, lakini bado Jemi alikuwa amefeli tena. Baadaye baada ya darasa kuisha, Jemi akiwa na rafiki yake alimwambia kwamba ameujibu mtihani huo vizuri, lakini bado amefeli tena, na alimwambia kwamba siku hizi Dani ameanza kumbadilika na anahisi kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Basi Jemi akamwambia rafiki yake kwamba ataenda kumuona mwalimu na baada ya hapo ataanza kumfuatilia Dani. Jemi alipokwenda kumuona mwalimu alimkuta akiwa anashikana na Dani. Jemi baada ya kuona vile aliondoka akiwa amekasirika.
Akakasirika kinoma yani. Katika siku iliyofuata Jemi alitaka ongee na Dani, lakini Dani alimwambia Jemi kwamba yupo busy anaenda nyumbani kumsaidia mama yake kazi. Baadaye Jemi alimfuatilia Dani na akaona akiwa anaondoka nyumbani kwao. Alipomfuatilia zaidi aliona akiwa anaingia kwenye nyumba ya Matson. Jemi akasogea mpaka dirishani, hapo akamwona Matson na Dani wakiwa wanataka wakitupe. Dani alipoangalia dirishani alimuona Jemi. Alipogundua kwamba Jemi amewaona akaanza kumfuata ili kumuomba msamaha. Jemi alienda akachukua gari yake akaondoka. Dani naye akapanda gari akaanza kumfuata. Dani alimfuata Jemi hadi nyumbani kwao, akamwomba Jemi asimwambie mtu yeyote kitu chochote kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiona. Baadaye usiku Dani akiwa nyumbani kwao, Matson alianza kumtumia message Dani kwa kumsumbua, lakini Dani hakujibu message hata moja. Katika siku iliyofuata Matson alimpa Jemi mtihani akiwa amepata A na alimwambia kwamba alikosea kumsahihisha kwa mara ya kwanza, hivyo amsamehe. Baadaye Jemi akiwa anataka aondoke chuo, alikuja Dani akamwomba msamaha na akamwambia kwamba leo atavunja mahusiano yake na mwalimu Matson. Jemi akamwambia kwamba baadaye usiku wazazi wake hawatokuwepo, so aende nyumbani kwao usiku ili waongee. Ilipofika usiku, Dani akiwa nyumbani kwao alimtumia message mwalimu Matson kwamba wakutane sehemu fulani. Matson baada ya kuona message ya Dani alifurahi kinoma, yani akajua anaenda kukitupa tena. Dani akaondoka nyumbani kwao akamwaga mama yake kwamba anaenda kuonana na Jemi. Kabla ya kwenda kuonana na Jemi, Dani akaenda mpaka sehemu ambayo alikuwa amepanga akutane na Matson. Dani akawa mtu wa kwanza kufika katika eneo husika kabla ya Matson. Baada ya muda kidogo, Matson naye akawa amekuja. Matson alivyoshuka kwenye gari tu akakimbilia kumkumbatia Dani. Dani alimwambia Matson kwamba hamtaki tena na anaondoka kwenda kwa Jemi. Matson alijaribu kumlazimisha Dani lakini wapi. Dani alikataa kata katu. Matson alikasirika sana akaingia kwenye gari. Wakati Dani anaondoka, Matson alikuja na gari akamgonga Dani. Dani akavuta pale pale. Matson akashuka kwenye gari yake akaja akachukua simu ya Dani mfukoni alafu akausogeza mwili wa Dani pembeni. Moja kwa moja Matson akaenda hadi kwa kina Jemi. Sasa huku Matson anataka amrushie hii kesi Jemi. Akachukua simu yake ambayo alikuwa akiwasiliana na Dani akaiweka kwenye gari ya Jemi. Alafu akapaka damu ya Dani kwenye bampa la gari la Jemi. Wakati huo Jemi yuko ndani alikuwa akimsubiria Dani aje. Ghafla Jemi alihisi kama nje kuna mtu hivi. Alipotoka nje kwenda kuangalia, Matson alikuwa amesharudi kwenye gari yake. Na Matson alivyomuona Jemi alijificha kwa kulala kwenye siti. Jemi alipoona hali ya ukimya akarudi zake ndani. Matson akawasha gari akaenda hadi dampo akaitupa simu ya Dani. Baada ya hapo akaenda akakata tiketi ya kuangalia movie. Katika siku iliyofuata asubuhi, mama yake Dani alienda kumwangalia Dani chumbani kwake, lakini hakumkuta, kitu kilichomfanya apate wasiwasi. Wakati huo Matson akaenda zake gereji asubuhi ili akabadilishe bampa la gari yake. Fundi alipoangalia bampa lile aliona damu. Matson alimdanganya fundi akamwambia kwamba amegonga swala. Baadaye fundi akatengeneza bampa lile na Matson alimlipa fundi $2,000 na akamuomba mtunzie siri yake. Lakini wakati Matson anamwambia fundi maneno hayo, kuna dada mmoja aliyasikia akiwa pembeni. Basi Matson akaenda zake kuosha gari yake. Wakati huo polisi nao wameshaanza kumtafuta Dani. Walikuta simu ya Dani ikiwa dampo. Walipoipekua walikuta chati za mwisho, walikubaliana na mtu akutane sehemu fulani. Walipoenda katika eneo hilo waliukuta mwili wa Dani. Basi mtu wa kwanza kuhisiwa alikuwa ni Jemi. Jemi aliwaambia polisi kwamba mara yake ya mwisho kuonana na Dani alimwambia kwamba anaenda kuvunja mahusiano yake na Matson. Basi baadaye polisi wakaenda hadi nyumbani kwa Matson, wakamchukua Matson maelezo pale, ila Matson alijitetea na akaonekana hana hatia. Baadaye wakarudi tena nyumbani kwa kina Jemi. Polisi walimuomba Jemi simu yake, ila Jemi aliwaambia polisi kwamba yeye hana simu. Polisi wakaenda kusachi kwenye gari ya Jemi. Kwenye bampa ya gari ya Jemi walikuta damu, ambapo walipoipima walikuta inafanania na damu ya Dani. Lakini pia kwenye gari ya Jemi walikuta simu ambayo ilikuwa ikionyesha chatting zake na Dani. Jemi akakamatwa akapelekwa polisi, lakini wazazi wake Jemi walikwenda kumwekea dhamana mtoto wao. Jemi akawa huru, lakini akawa haruhusiwi kutoka nje ya nyumbani kwao, na aliwekewa tracker ambayo ilikuwa ikimfuatilia kila baada ya dakika 10. Katika siku iliyofuata Jemi alichukua simu ya mama yake akaenda hadi nyumbani kwa Matson. Akiwa nje ya nyumba ya Matson aliweka voice recorder on ili arekodi maongezi yake yeye na Matson. Alipoingia nyumbani kwa Matson alianza kumletea fujo ili Matson akasirike na aseme ukweli, ila Matson aligundua kwamba Jemi anamrekodi. Matson akaichukua ile simu akaikanyaga akaivunja chini. Kwa hasira Matson akaanza kujiachia pale, akavujisha siri kwamba yeye ndo amemuua Dani. Uzuri polisi walikuwa pale pale, hivyo akamsikia Matson alivyokuwa akijimwaga. Na mwisho wa movie Matson anakamatwa anapelekwa gerezani. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie. Hakikisha umesubscribe, umelike na kushare video hii.